Tawanyika ya uongozi. Tena wengine huko Marekani wanapiga masimu huko, walishajiuzulu wakati walikuwa wanamkataa Mo, leo anajifanya Mo rafiki yake na anataka uongozi. Tunasema hatuogope wana Simba, tuna maamuzi mabaya sana. Jana nimemsikia mtu anaitwa Mlamu naye anapiga simu eti Marekani, wanatetea vitu ambavyo wajumbe wote kwenye bodi hawapo, wametawanyika. Mwenyekiti ana vitu vya kisheria vinamtaka, vina deadline, vikajadiliwa na wanachama wenye mali, tunazuiwa. Magoli yaletwa kwenye vikao na wale wanaosaliti. Nizungumze, nazungumza kwa uchungu sana. Transformation ya Simba mpaka leo, dunia ya michezo mnaelimisha, mnaongea kwa uchungu, Mtanzania nyinyi wana Simba, mpaka leo inagoma. Kwa nini? Watu wanajifanya wanaipenda Simba, hawaipendi Simba. Namtahadharisha Mohamed Mo, anatuletea watu wakorofi kwenye bodi yake. Namtahadharisha, mimi ni mwanachama miaka 34. Mzee Kilomoni alitolewa kwa uhuni tu, uhuni tu, walimdhalilisha yule mzee. Mzee Dalali aliwapenda, aliwapa kadi ya wote wanajiita Friends of Simba. Jiulize kwa nini hata Wambura wanamuogopa. Wambura ana misimamo, walimkalia vikao akamtimua. Mimi leo nawataki hawa wanaojiita Friends of Simba, wanatuharibia timu yetu, wanatuharibia timu yetu. Walikuwa hawana hata kadi yao, wanachama wataufika hata miaka 15 waufiki. Kama Magoli aseme atoe kadi yake hadharani ya mwanzo, ashindane na Hassan Msumari mwenye kadi toka mwaka 92. Tumetoka Chamazi. Sasa hivi Simba tuna utaratibu mzuri wa kupewa mawasiliano kupitia matawi yetu na iko ndani ya katiba. Hatusubiri sisi kutangaziwa kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye nini. Kuna wengine hata simu ya tochi hawana, lakini matawini tunaletewa taarifa. Festo, nukuu kipengele hicho. Mawasiliano ya Simba sio kwenda tu kwenye peji ya Simba. Tena wewe mwenye peji ya Simba anamtumikia mtu ambaye anayemteua tu kwenye hiyo bodi. Mimi namtahadharisha Zahara, baba yake alikuwa ni mwana Simba Sunderland. Wasitumike kisiwa, amekuja afisa tawala. Jamani, tumejihakiki sisi, tulikuwa tuna kazi mbili, kwenda kurehemu marehemu wetu, eh? Tena wao hata kwenye dua na sala waji hao watu. Klabu ya Simba inaidhalilishwa, wanajificha. Wewe utafuta hata huko Masaki wapi, ukienda Festo waoni. Wasitutese na Simba yetu. Sasa tunamwomba Mangungu, tutapeleka mapendekezo kwenye matawi. Festo na wajumbe mliokuwepo hapa, Festo nakutaja sana kwa sababu unaiongoza katiba yetu Tanzania, ni mkereketo wa Simba. Festo, huwezi kuamini, tulifika watu karibu 600 mpaka 700. Sio wauni sisi. Taarifa zilipita kwenye matawi yetu kwa mawasiliano ya simu, kwa mawasiliano ya email, kwa mawasiliano ya viongozi wetu. Mimi nimetoka Chamazi Festo. Kuna watu walikuwa Bunju, kuna watu walikuwepo JKT Mgulani. Tukashauriana twendeni Bunju. Bunju wameshafika watu wengi, wametoka mpaka Kibaha. Mimi nimekutana na wana Simba wa Kibaha, Wachalinze, wa Msoga. Simba na Yanga ni brandi kubwa, ni vilabu vikubwa. Mwandike, tunaonewa sana na watu ambao wamekaa kwenye vilabu hivi kwa kutafuta maslahi. Magoli ni mwanachama wa Simba, tutamjadili kwenye vikao vya Simba. Mangungu amekuwa mpole sana, tumeamini. Mimi nimeamini Mangungu alikuwa mpole sana na wanamtengenezeaga shoti kila siku.
Lakini lakini leo viongozi wanakaa, viongozi wa bodi ili kuona,
Tumeshang'amua sisi wana Simba. Ndio Mwandike, niambie. Wanakaa kihuni, wanakaa kihuni. Leo yeye yuko Rwanda anatuma mabarua tu huko. Anatuma mabarua tu. Mwenye mali yake, mwenye asilimia 51, hamuogopi. Mwenye wanachama wamefika 700, hamtuogopi. Ache uhuni. Alafu ila kupendekeza, leo hata mkuu wa nchi akichagua watu DC nani? Sio kama lazima kupigie simu. Amekuheshimu, amesoma wasifu wako, amekupa hadhi. Kama hutaki utakataa. Nimemsikia mkuu wa mkoa Amos Makalla, ndugu yangu comrade.
amesema mkutano batili
Hapana, anatuingilia. Amos mimi ni ndugu yangu. Amos ni rafiki yangu, ni kiongozi wangu. Unaona bwana, tumefanya naye kazi na mimi nimekuwa kiongozi wake wa muziki, yeye akiwa mdau wangu. Kwa hiyo naye nimeshakuwa bosi wake kwenye muziki. Yeye alikuwa katibu wa vijana nani wa umoja wa vijana, bendi yake vijana jazz iko chini yangu Sagarumba. Akija kwangu kwenye vikao anakaa kama mjumbe, mimi ni katibu. Kwa hiyo kila mmoja ana sehemu yake. Kwa hiyo tunasema hivi, wana Simba tumekuwa wapole sana Mwandike. Mpaka leo transformation inakwama ya nini? Leo hii tumeambiwa jana Simba, unafahamu kuelekea ile dabi walikuwa wamegoma wachezaji wakiongozwa na Ngoma.
kuelekea.
Tumeambiwa jana waligoma, hela ile ya kafu ilikuwa haijafika. Sasa mlikuwa mnahoji hizi zawadi zitachelewa. Mwekezaji anakaa huko na hela zetu kwenye akaunti, wachezaji walitugomea, tumepigwa bao 2 na Yanga. Kuna mambo mengi sana ya kujadili, tuna uchungu. Ile mechi hatucheze, hatucheze, hatuchezi, tukafanyia surprising.
Habari. Wakasema tucheze, kuna hela yetu ya kafu ya zawadi hatujapewa. Yote sisi tunavumilia kama wanachama.
Yote kazungumza Mangungu hayo jana.
Sio Mangungu, ameongea mjumbe wa kamati ya utendaji alikuwepo pale, ambaye babake ameishi kwenye Sunderland. Watu wana uchungu. Festo na dunia ya michezo, Bakari Malima anaongea kwa uchungu. Bakari Malima, angalieni, tulifika watu 700. Wale sio wajinga. Tumekwenda na magari yetu na mawasiliano ya Simba yapo kwenye katiba. Tutaalikwa kupitia mawasiliano ya vilabuni vyetu na matawini kwetu. Kwa nini anatuonea Magoli? Asituonee kwa kuwekwa yeye. Kwa nini anateuliwa tu? Alikuwepo try again. Mo akikaa akipata mzuka wake mnamfahamu. Kesho anamteua mtu mwingine. Magoli asituuzi. Simba iko kwenye wiki kubwa, miaka 90 sio mchezo kuifikia.
Kwa kiuhalisia, kwa hiyo
Yeye Magoli anifikii mimi. Anania wewe wanachama wake Hassan Dalali aliwapa kadi ya tena no, ni wagombanisha aliwa. Friends of Simba kwa nini walimchukia Wambura? Kwa nini walimchukia Wambura?
Kwa kiuhalisia unaamini kwa,
Na Magoli ndio anayeongoza mapambano. Wambura akamleta Magoli kwenye mane katika familia mipira hii. Alikuwa yeye ni mpenzi amekaa mbali, lakini Wambura aliwasogeza akampindua Wambura huyo. Asituuzi, tutasema mengi. Hassan Hassan alikuwepo na bahati nzuri ameteuliwa. Hassan Hassan nadhani hata moyoni mwake anasikitika, kundi alilokuwa anaishi nalo hilo lina watu ambao wasumbufu. Tena sasa hivi sisi tumeamua, jana sura za Simba ulizoziona zote zilizokuwa zinatumiwa na hao hao kusaliti klabu, lakini wote wameungana wako na Mangungu. Tunataka tucheze mpira, tufanye maendeleo. Kwa nini transformation inabuma kila siku? Mo anatuletea watu wauni. Saidi naongea kwa uchungu. Na Magoli tutampeleka kwenye vikao. Wanachama tutamwomba mwenyekiti mkutano wa dharura, tutajiorodhesha sisi. Tumpeleke kwenye vikao.
lakini sasa hii hiyo siku kwenye upande wa bodi ya nani.
Anatuumiza. Hata hiyo bodi mimi namshauri Mangungu asiende, hawezi kuitwa na watu asilimia 49. Magoli amewekeza nini? Tena teuliwa kesho anatunguliwa. Amewekeza nini? Mwambie ingize hela hapo.
Lakini sasa Hassan Msumari, hauoni kana kwamba huu ni mgogoro ambao mnamleta hasa kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo?
Kwanza waelewe haya mabadiliko serikali wanayabariki. Naam. Tena tutamfuata nyumbani kwake, asituuzi. Hizi tabia Simba hatuna, tutamfuata nyumbani kwake, asituuzi.
Hassan, hauoni kana kwamba huu ni mgogoro ambao mnauleta kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo?
Na tena yao ndo msaliti, hawezi kutetea mwenyekiti anaita wanachama wake. Wanachama wanakuja. Wanachama wanakuja. Wanachama wanakuja, wanamwitikia mwenyekiti.
Hasani Msumari, Msumari,
Wanamdhalilisha Mangungu. Mangungu ni mwanasheria. Ndiyo nani Said Mwandike dereva bora.
hauoni kana kwamba mnaleta mgogoro kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo?
Tena Mangungu tunaweza tukaitisha kikao cha haraka kuwashughulikia wanaojiita wajumbe wa bodi. Ni wanachama wetu, tunao nafasi ya kuwashughulikia. Hao ndio wanaleta mgogoro. Yeye anasema naenda kuwashtaki Yanga sio wapi huko. Mwambie ametoa taarifa gani huko. Kila siku nitawashtaki Yanga, wamesajili mchezaji, sijui mchezaji sijui amekuwa jina sijui kabila la Kigoma, sijui kabila la Mwanza. Anatuletea uhuni sisi. Salim Mwalimu hapa na huyo CEO anashindwa kutekeleza. Salim Mwalimu tunamkosa hivi hivi kwa uhuni.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.